Yes, bana, hizi ni lango za baraka za familia. Tupo Tengeru mtazamaji, tunaendelea kutangaza habari njema sisi Temu Media. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera iko Daktari Imani Michael. Tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu na hii ni kuelekea katika kongamano kubwa ambayo itatarajiwa kuanza tarehe 3 mwezi. Lora Solomoni kutoka Sing'isi. Habari njema ni kwamba kongamano ni inatarajiwa kuanza tarehe 3 ya mwezi wa 7 ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Rabiel Akio, lakini pia tutakuwa na mwimbaji mkubwa kutoka jijini Dar es Salaam anafahamika kwa jina la Enoch Zunguka. Umejiandaaje kuelekea kongamano hili mama?
Nimejiandaa vyema sana sana sana, tutahudhuria siku zote hizo za mkutano kwa sababu Mungu ametuinua sana kupitia mtumishi wake Rabieli.
Ndio. Ndio.
Ndiyo, kwa hiyo Mungu ambariki sana Rabieli. Mungu asaidie sana na hiyo siku ya mkutano ifike ili tuweze kushiriki vyema.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Unajisikiaje kwa kuwa sasa ni mara ya tatu Rabiel Akio ama mtumishi wa Mungu kufika Sing'isi? Ni mara ya tatu sasa. Nini ambacho unajivunia ama unajisikiaje kwa kupata tena fursa Sing'isi kwa mtumishi wa Mungu kufika katika viwanja vya chama vya kahawa kwa ajili ya kongamano hili kubwa la ukombozi wa malango za baraka za familia?
Mi najivunia sana kwa sababu Rabieli amenitoa mbali sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa mbinguni sana. Kweli na ni mambo mengi sana amenitendea. Ndiyo, hata hayahesabiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hata akija tena atafungua watu wengi sana na atazidi kutufungua.
Ndio.
Ndiyo.
Matarajio yako ni nini baada ya siku tatu za kongamano?
Nataka Mungu anitendee sana, anisaidie hata watoto wangu na masomo yao yakae vizuri, waweze kufaulu.
Ndio.
Na mimi Mungu anisaidie kabisa, aniimarishe kabisa ili niweze kumtumikia vyema.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu katika kongamano hilo kubwa.
Amina. Namwalika ndugu yangu Julius Sifaeli, Dominic Sifaeli na wifi zangu wote hapo wawili wa karibu sana kwenye kongamano na familia zao wote.
Ndio. Ndio. Amina, asante sana mama, ubarikiwe.
Amina.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano kutoka hapa katika soko la Tengeru, na hii ni kuhakikisha kwamba tunatangaza vema habari njema kuelekea katika kongamano ya siku tatu ambayo inatarajia kuanza tarehe 3 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 5 mwezi wa 7 pale Sing'isi katika viwanja vya chama vya kahawa. Na hapa tuko na brother. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hashim Saidi.
Hashim, tunaelekea kwenye kongamano ya siku tatu. Hii ni kongamano kubwa la ukombozi wa malango na za baraka za familia. Umejiandaje kuelekea kongamano hili?
Kongamano itakuwa tukae vizuri tu kwenda kwenye hilo kongamano.
Ndio.
Tudumie tu kwenye hilo kongamano kabisa.
Ndio. Matarajio yako ni nini baada ya kuhudhuria kongamano ya siku tatu?
Matarajio yangu ni kufunguliwa kwenye malango yote kabisa ambayo yameonyeshwa hapa kwenye hili karatasi.
Ndio. Ndio. Hebu pata nafasi ya kualika marafiki, ndugu jamaa kwa majina at least watatu tu kwa ajili ya kuwakaribisha na wakafunguliwe pamoja na wewe kuelekea kongamano hilo.
Watatu. Wa kwanza nampa huyu kijana wangu hapa ambaye amenikabidhi ile karatasi.
Ndio.
Afike kwenye hilo kongamano kabisa.
Ndio. Wa pili?
Wa pili ni huyu hapa mama huyu anaitwa Mama Jabiri. Afike na yeye kwenye kongamano maana huko karibu kabisa huyu mama.
Ndio. Watatu?
Watatu namtakia kabisa ambao na yeye anaishi huko huko, anaitwa Bwana Emmanuel.
Asante sana, ukaribia kongamano brother.
Sawa sawa.
Asante sana.